Akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani.
Ehe. Hapo, haleluya.
Amen.
Sasa yeye akawahakikishia hata kama mmekuwa na wasiwasi, hata kama mmekuwa na shaka, lakini nimeshapewa mamlaka ya mbinguni na duniani. Haleluya. Kwa hivyo hapo hapo tayari Yesu mwenyewe ako na wanafunzi na anawahakikishia kwamba matatizo yale yote yaliyotokea mpaka hata mkanikimbia nikabaki peke yangu, lakini nimeshinda. Haleluya. Sasa wakaelezwa kabisa, mnapofikiri, mnapokaa sasa hapa, mimi nimeshinda. Na kama mtu aliyeshinda ukimfuata na wewe utakuwa mshindi.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo lazima tuweze kukubaliana na neno la Mungu. Hapa wale waliokuwa na shaka, Yesu anawahakikishia kwamba mamlaka nimepewa, hata kama mtakuwa na shaka, nimepewa yote mbinguni na nini na duniani. Sasa wakapanda neno la Mungu katika maisha yao, wakaliamini, hata kama pale juu kuna wale hawakuamini, walikaa na shaka. Hai, tuliambiwa aliibiwa, oh, tuliambiwa sijui alitoroka, oh, maanake walisikia wakapanda shaka. Haleluya. Na unapoona mshirika yote anateseka, ni wale wanaokuwa na shaka. Hata katika huduma hii bado unaenda kwa yule mzee, ai kweli kwa kulilo ngolo. Ukishapata hiyo mshale nga hivyo ni kuisha. Bwana sio sana. Ukishaupata ule mshale kwisha, umeteseka. Haya ni kucha kung'ang'a, utang'ang'ana mpaka wakati ule utakuja kuung'oa, umeumia. Sasa maana neno la Mungu kwanza, kitu cha kwanza. Haleluya. Unaona hawa Yesu alipotoka waliona shaka kwa maneno waliwele kwamba unajua huyu jamaa aliibiwa, kwamba ukisoma Biblia ndio utaona mambo mengi. Maana kuna mahali waliamba kuna mtu alikuwa mkora hapa, alikuwa anajifanya fanya hapa ati kwamba yeye ni mwana wa Mungu, lakini huyo mtu nasikia alikuwa kwanza alitoroka tu hivi hivi. Unaona, wanapokea ile neno la Mungu linafanya nini? Navuta. Haya, siku moja, acha niwachekeshe kidogo. Siku moja kuna dada alikuwa anapenda kukaa pale, wakati wa kanisa lilikuwa kidogo, alikuwa anapenda sana kukaa pale. Bwana sio sana. Siku moja akakuja asubuhi. Lakini kwa apostle tulikuwa na yule ndugu wangu, yule kijana tulikuwa nakaa naye. Akasema mimi nimeshachunguza mambo yenu. Mimi nikacheka, umechunguza nini? Kwanza wewe huna bibi na mimi bado sijaolewa. Mimi unaona nimekuja hapa asubuhi kwanza nijue mambo yenu kabisa. Mimi nikamuuliza, sasa unataka kuolewa? Kwani kuna mambo ya kuulizwa hapa? Ha? Kwa nini mko na roho ngumu? Kwa nini mko na roho ngumu hivi? Ni wana kila siku nasemaga Mansolo Mansolo. Si nyinyi mko Mansolo na mimi niko Mansolo. Sasa mimi nikamweza. Kamweza wewe ujue sasa wewe uko peke, wewe uko mmoja na sisi tuko wawili. Umechagua nani? Mimi wewe ndo nakuchagua, na hata mimi nikuwe mhubiri, waambie hapa huumi. Na huyu ambie si huyu ni pastor wangu mdogo. Unataka kumpeleka wapi? Kama nivyo nawachana na hiyo kanisa lenu. Hapo siku baada ya siku chache kuja kuona hapa akipita hapa ako na mimba. Na alikuwa ametumwa, akaambiwa wewe nenda ufanye mpango, nenda asubuhi kabisa. Hebu bikiri ya chai cha asubuhi na kumona kaya jaja. Maanake leo ni ushirika. Bwana sio sana. Nanipata?
Sasa maneno yale aliyopandwa sasa ya kumtesa. Sasa ni wewe mwenyewe uelewe. Maana alipoambiwa wale watu yule kwanza mchili ni mansolo. Damichi wabe kalele yopo na bana shualubi. Yule ni mansolo, vile anasemaga mansolo na kwanza yeye ndio original mansolo. Na ushaumu mtini wake pia ni mansolo. Kama umepata bahati nechikwandika numo nukubatizire. Aposo muno nibatizire. Na si alikutoa mizimu ikaisha. Basi utakuwa mdogo ya pastor wewe. Nacheka ni. Mimi nimeona mambo hapa. Waambia wao kumbe ni hivyo, kumbe ni ule tuma. Ngarudi kam challenge tu. Tamgoswai wament. Hewa hata kwanza maoda de danye putu kanjara ni ndasu. Imani dimenushirika. Oh, sawa. Haina shida. Lakini ukizidi kiboko iko hapa. Haya kumani kumani nde kutala kwa makuncha. Bwana asifiwe sana. Siku moja